Mbingu na nchi, kunyenyekea kwake, kutii kwake, kusalenda kwake, maana tunajua kwamba yeye peke yake ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye uwezo, ndiye mwenye mamlaka, ndiye aliye juu ya vyote na ni yote katika yote na ndani ya yote. Astahiliye kuhimidiwa na kutukuzwa ni Baba yetu peke yake wa mbinguni. Kwa hiyo tunatakiwa huo moyo wa ibada sasa tuelekeze kwa Mungu wetu, ambaye katika maandiko Yohana 4:23 mpaka 24 anasema Mungu anawatafuta watu ambao wanamwabudu katika roho na kweli. Anawatafuta, anawahitaji wamwabudu yeye katika roho na kweli, maana Mungu ni roho, na wote wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Na tukasema katika kile kitabu cha Mwanzo 1:1, yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi, peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa, hakuna Mungu mwingine zaidi yake. Ndiyo maana katika kitabu cha Isaya amejitambulisha, anasema mimi ni Bwana, zaidi yangu hapana Mungu mwingine. Haleluya, haleluya. Lakini tukaona Warumi 1 mstari wa 9 na ule mstari wa 18 mpaka 32 ya kwamba watu wakaacha kumwabudu Mungu wakaanza kuvisujudia viumbe na kuviabudu ambavyo sio Mungu wa kweli, na jambo hilo likawa chukizo kwa Mungu aliye hai. Mungu akawaacha waabudu vile vitu visivyofaa, waabudu miungu yao, kwa sababu walikataa kuwa na Mungu ndani ya mioyo yao. Usikatae kuwa na Mungu ndani ya moyo wako. Ukikataa kuwa na Mungu ndani ya moyo wako, maanake tayari miungu itachukua ile nafasi, kwa sababu mwanadamu ameumbwa ili amwabudu Mungu, na usipomwabudu Mungu katika roho na kweli, ile nafasi lazima itachukuliwa na adui, maana naye shetani anataka kuabudiwa, anatamani kuabudiwa, analohitaji hilo la kuabudiwa. Ndio maana alipotaka kuichukua nafasi hiyo mbinguni ya kutaka kuabudiwa na kutaka kuleta mapinduzi kwenye kiti cha ufalme wa Mungu, Mungu akasema roho yangu haitashindana kamwe na kiumbe chochote. Haleluya! Mungu peke yake yeye ndiye anayestahili kuabudiwa. Kwa hiyo ile nafasi usipoachilia kwa Mungu imwabudu Mungu, Mungu atakuacha. Na Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 11 mpaka wa 12 anasema hivi, kwa sababu watu hawakuipenda kweli, waliikataa kweli ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu aliachilia roho ovu ili iwaingie ndani yao na waje wahukumiwe katika kweli. Sasa naomba moyo wako uachilie kwa Mungu, kwa sababu usipouachilia kwa Mungu, hiyo nafasi shetani ataichukua, na ikichukua ataichezea, ataichezea, ataiendesha kama gari bovu. Hiyo nafasi isipokaliwa na Mungu, maana yake ufalme mwingine wa giza utaikalia nafasi hiyo ndani ya moyo wako. Kwa hiyo moyo ule wa ibada uelekeze kwa Mungu aliye hai, anayestahili kuabudiwa peke yake. Haleluya! Moyo wa ibada ni kudumu katika imani ya kweli. Hilo ni pointi nyingine. Kuwa na moyo wa ibada ni kudumu katika imani ya kweli katika Kristo Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 41 mpaka wa 47. Moyo wa ibada ni kudumu katika imani ya kweli. Moyo usipodumu katika imani ya kweli, moyo ukiingia kwenye ukengeufu na kwenye kupoteza mwelekeo, maana yake ule moyo wa ibada kwa Mungu aliye hai unaharibika, na ukishaharibika ile nafasi anaichukua shetani. Usikubaliane na hayo mazingira. Jambo jingine, moyo wa ibada unathamini Nguvu iliyomo katika maombi. Moyo wa ibada unathamini nguvu iliyomo katika maombi. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 23 mpaka 31, na Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa 5, na Matendo ya Mitume hiyo hiyo sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Moyo wa ibada unathamini nguvu iliyomo katika maombi. Lazima ndani ya maisha ya Mkristo aliyeokoka atambue kwamba maombi ni silaha, maombi ni nguvu katika maisha yake. Maombi ndiyo yenye kuwezesha kuvuka vikwazo, kuvuka vihuzi vyote vya ibilisi. Maombi ndiyo ambayo yanatusaidia kumshinda adui na hatimaye tunakuwa salama kupitia neno la Bwana kwa njia ya maombi. Kwa hiyo hawa tunaona ndugu zetu walipokutana na mazingira yao yote, walidumisha moyo wa ibada uliothamini nguvu iliyoko ndani ya maombi. Walipokutana na upinzani wa namna zote, walithamini moyo wa ibada, walithamini nguvu iliyoko katika maombi, wakadumisha maombi katika mioyo yao na hatimaye wakabaki salama mikononi mwa Mungu, na Mungu akawaokoa na mitego yote ya ibilisi. Sema amen.
Amen.
Jambo lingine, natamani, napenda wale wanaoandika, kwa sababu kuandika ni moja ya kujifunza, na bila kuandika Ukristo wako wakati mwingine unakuwa mashakani. Moyo wa ibada ni lazima ujawe na shauku ya kukutana na wengine kwa lengo la kumwabudu Mungu. Moyo wa ibada ni lazima ujawe na shauku ya kukutana na wengine kwa lengo la kumwabudu Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 13 mpaka wa 15. Matendo, tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto ambapo tulizani ya kuwa pana mahali pa kusali. Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi ya zambarau, mwenyeji wa Tiatira, mcha Mungu, akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana ayatunze maneno yaliyonenwa na